Naam, umewadia wakati wa himizo letu asubuhi ya leo, na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, Mungu amekuhifadhi. Karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, asubuhi ya leo. Karibu kwenye himizo tupate kuenenda kwa pamoja. Naam, fungua nami katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 5. 2 Samuel chapter 11 verse 1 to verse 5. Biblia inasema kwamba hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Mstari wa pili, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana na wa kupendeza macho. Mstari wa tatu, naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Mstari wa 4, basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Mstari wa 5, yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka kumwambia Daudi, akasema ni mjamzito. Niruhusu tufike tu pale. Naam, unapotafakari asubuhi ya leo kuhusiana na himizo letu hili, ni wakati wa majeshi ya Daudi wameenda vitani, na kama mfalme raundi hii sijui alifikiria vipi, akaamua nimetuma majeshi yangu waende vitani, yeye akaamua kubaki. Akaamua tu akabaki. Na alipobaki, kilichotokea ni kwamba ametulia tu, wale watu hawako wameenda. Kwa hivyo kumaanisha kwamba wale ambao wamebaki tu katika eneo hilo, maana majeshi wameenda, ni wake zao labda na watoto wao. Kwa hiyo basi naye akatoka, akawa amelala na akatoka kitandani, akaamua wacha atembee kwa dari. Unajua nyumba ya kifalme iko pale, iko juu kiasi. Kwa hivyo akatembea kwa dari pale akibarizi tu, akikula hewa kidogo. Na alipokuwa akitembea akamuona mwanadada mmoja anaoga. Naam, napoangalia pale ni kwamba aliona ndio kitu ambacho wengi huwa twakosea ni kwamba wakati unapofika mahali ukijiingiza mara ya kwanza. Na mbona niseme hivyo? Daudi aliona ndio, na alikuwa na uwezo wa kujiepusha. Na kama hangechukua hatua ya kwanza kuchunguza, alafu hatua ya pili ndio huyo akaenda akatafuta pahali ipo akachunguza kumuliko, na baadaye akahusika naye kwa tendo la ndoa. Then dhambi kama angaliona tu na mwenyewe arudi ajiepushe na atoke aende atulie, nafikiria ingeishia hapo. Lakini la ajabu ni kwamba aliona na akachukua hatua. Na kinachofanya wengi wetu twajipata tumeshindwa kuondoka kwenye usherati. Utasikia mtu anakuambia, oh, niko na roho ya usherati, oh, niko na hii, niko na hii. Mengi yatanenwa, ndio ni watu wanasema. Lakini kosa ambalo mtu hufanya, especially vijana, niruhusu nigusie vijana, ni kwamba unafika mahali wale ambao wanasema oh, wanataka afike mahali kabla waoane, pole pole tu wanasonga, wanaenda wanatembelea mwenzake kwa nyumba wakiwa peke yao. Siku moja wanachelewa, unapata ameamua si tumeokoka lakini tunaweza lala, mmoja alale kwa kiti, mwingine atalala bedroom. Hivyo hivyo pole pole ndio mnamkaribisha shetani pole pole. Huwa haianzi mara moja tu pap, ni pole pole hivyo. Siku moja mtajipata mtegoni na mtakuwa na hata hivyo mkiingia pale, hata mmoja alale kwa kiti, mwingine alale kwa kitanda, hamjafanya chochote, lakini kule nje ushuhuda mmeacha ni upi? Juu watu wakiona mkitoka kwa hiyo nyumba asubuhi na hamjaoana, si ni tatizo hilo? Lakini mara nyingi kosa ambalo huwa wengi wanafanya, na niruhusu nitoke kwa vijana niingie kwenye wanandoa. Wakati umeoa, wakati umeolewa, kosa kubwa ambalo utafanya ni wakati utatoka nje ya ndoa yako the first time. Kwa hivyo kama umeoa na umeolewa na hujawahi, tafadhali usijaribu, maana kosa kubwa zaidi ni hiyo mara ya kwanza. Kwa sababu ukishatoka mara ya kwanza, kutoka mara mbili, mara ya pili na ya tatu si vigumu. Na utafika mahali mwenyewe unasema kabisa nina mara mwisho, sitarudia kabisa. Unajiambia hivyo. Lakini mwisho wao unajipata umerudia tu, umerudi pale pale. Kwa nini? Kwa sababu utapata kwamba wengi wetu wafika mahali ulifanya hiyo dhambi mara ya kwanza.
Na baada ukifanya mara ya kwanza, shetani akateka advantage na kuambia maroho ambazo ulirudi kuzibeba. Maana Biblia inasema kwamba unapohusika kwa tendo la ndoa na yeyote, you become one. So hujui yule alikuwa amebeba maroho yepi. So ikakuwa tu ulipoenda pale hizo maroho zote mkashare. Hey, kujicontrol itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo nikujuze jambo nzuri la kufanya, avoid from the word go, itakusaidia zaidi. Na mbona niseme hivyo mpendwa msikilizaji? Unapoona Daudi baada ya kutizama na akachukua hatua, akafanya uchunguzi na akajua ni yupi, na baadaye akahusika naye kwa tendo la ndoa. Baada tu ya kuhusika the first time, hapo ndipo ujauzito ulitokea, ikaonekana ni mke wenyewe. Akajaribu afiche evidence yote. Wanasema Waswahili kwamba siku ya nyani kushikwa, miti yote huteleza. Miti yote iliteleza. Alijaribu mbinu zote. Utasoma hadithi hiyo kuteremka upate kuelewa. Alijaribu mbinu zote ili ajaribu kuficha evidence zote, ikashindikana. Iliposhindikana, basi dhambi ya kwanza ndio hiyo alitenda, alihusika kwa dhambi hiyo ya usherati. Lakini dhambi ya pili ikabidi, kwa sababu ukitenda dhambi ya kwanza it will lead you to another one, to another one and to another one. Na mshahara wa dhambi nini? Mauti. Kwa hivyo itakupeleka pole pole mpaka kwa mauti. Kwa nini? Mwangalie Daudi, mtumishi wa Mungu, a man after God's own heart. Yani namwangalia hivi, alafu jamaa ndio anapanga njama ya kuua. Anapanga njama ya kuua, akapanga njama ili mume wa huyu mama asiwe hai, aage dunia, ndiye afiche evidence. You know, ndio nakwambia usitende dhambi mara ya kwanza. Ile tumekusudia tuacha, especially masuala haya ya usherati. Unapotenda mara ya kwanza, kujizuia mara pili na tatu ni vigumu, maana ya pili na tatu inaweza kuwa mbaya zaidi. Ya kwanza ilikuwa ile unasema nilijipata. Ya pili utafika mahali utanajisi mtu ama utanajisiwa na mtu. Kwa hivyo si inakuwa ni mbaya, inaendelea kuwa mbaya zaidi na mbaya zaidi. Mwangalie Daudi, alihusika tendo la ndoa mwanzo, lakini mwishowe anapanga njama ya kuua mume wake ndiye afiche evidence. Kwa hivyo please, wherever you are, avoid ile ya kwanza, maana hiyo ya kwanza inakuwa kuingiza kwa ya pili na tatu, na mwishowe mshahara wa dhambi unakuwa ni mauti. Mungu atusaidie mpenda msikilizaji, maana napo tujifunze na Daudi pale, maana kila alichokifanya, fanya uchunguzi, akahusika, ala baada ya kuhusika ndio huyo bado akajaribu kuficha evidence, ikashindikana, akaamua aseti yule mmewe auawe, ikachukiza Mungu zaidi. Usijipate pale, avoid mara hiyo ya kwanza. Na kama ishatendeka, mwambie Mungu, Mungu nisamehe, Mungu nikumbuke. Mlilie Mungu, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye upendo. Sisemi kwamba wewe ndio tende ndio urudi kumlilia Mungu, lakini kama ishatendeka, mlilie Mungu. Maana Daudi unajua yale alipitia. Kumbuka kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna repercussions zake, lakini heri utambue, mlilie Mungu. Na kama hujawahi, usijaribu. Kaa mwaminifu na Mungu atakutenda wema. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Hakika pasipo Yesu hatuwezi, lakini mtangulize Bwana, simama imara, na bila shaka Mungu atakuwezesha. Maandiko yanasema kwamba I can do all things through Christ who strengthens me. Kwa hivyo tukimwamini atatuwezesha tusimame imara katika kila jambo, maana si kwa nguvu zetu bali ni kwa kibali chake tu. Mungu akutende wema and avoid dada ambaye na ndugu ambaye hamjaoana, avoid. Mzee ambaye umeingia kwa ndoa na mke wako, avoid the first time. Na bila shaka Mungu atakuwezesha, atakustrengthen. He strengthens us daily, every day. May that be our portion, kwamba tutie nguvu, tusimame imara kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.